Mwaka 1700 inatajwa katika historia ambayo iliyodumu kwa miaka mingi na pia historia inayozungumzia mfumo ambao wa mdudu ama misili ya joka linaloruka. Joka hilo lilofahamika kama ni dragon. Alitajwa katika historia nyingi kama ilikuwa ni katika chanzo ama katika ishara ya ubabe au ishara ya kuonesha sehemu ile kwamba haiingiliki. Dragon aliaminika sana kwa kipindi hicho na watu wengi walikuwa wakimwamini. Mwaka 1859 pia ilisemwa katika falme ambazo zilizokuwa zimetokea katika sehemu ya Uropa. Pia walikuwa wakimfanya dragon kama ni mlinzi ama ni kilindishio cha mali, kuwekesha katika sehemu walioweka mali nyingi na ama kuweka dhahabu na vito vilivyo vya maana. Inatajwa dragon ilikuwa ni katika mdudu ambaye anayetisha kwa nguvu zaidi. Huyu yupo misili ya nyoka ama nyoka mwenye mbawa mwenye kuruka zaidi, na pia mkia wake ulio mrefu, mabawa yake yameambatanika misili ya ngozi. Huyu inatajwa kuwa na nguvu zaidi katika mfumo mzima ambao unaoelezewa kuhusu madragon duniani. Dragon aliaminika sana na pia hupata heshima katika nchi ya China, huko Shanghai. Huko huazimisha maazimisho katika sherehe ambazo zilizokuwa mahususi zaidi na matambiko yao. Basi humpa dragon heshima kama mlinzi wao aliwatoa katika utumwa, ama humpa heshima misili ya miungu ambao wanaoiabudu. Dragon inatajwa ni katika mdudu aliyo hatari. Katika historia pia zinaelezewa huyu dragon ametokea wapi, yaani dragon ametokea katika sehemu gani ama chimbuko lake ni lipi. Wanasayansi walijaribu kutafuta wapi alipotokea dragon, lakini pia haikupatikana mashiko zaidi kwa kutokana dragon. Wengine husimulia kama ni kiumbe tu ambaye wakufikirika kwa kipindi cha enzi hizo, au wanasema ya kwamba wengine huzani kwamba dragon labda ni katika vitabu tu vimeandika na kusherehesha kitabu kile ambacho mtu anachokisoma apate kuimagine, yani apate kuvuta picha misili na kuona ili apate nguvu zaidi ya kusoma kitabu kile. Na wengine wanasayansi wakasherehesha ya kwamba dragon alikuwepo na walikuwepo wengi katika nchi za Asia na Europa. Pia walikuwa na nguvu zaidi na hutumika katika masuala ambayo ya kivita. Dragon inatajwa ni mdudu ambaye aliohifadhi moto ndani ya kifua chake. Huyo basi hupendelea sana kukaa sehemu ambazo zilizokuwa zipo kimya, na endapo basi itatokea mtu ama watu waende sehemu ile na kufanya vurugu, basi dragon yule hatotumia nguvu na wala hatofanya chochote, basi huruka juu tu mita zaidi ya 200 ama 300, huko hukusanya moto katika kifua chake, basi kupelekea sehemu ile kuiban na kuiwasha moto yote, kwa maana dragon inapelekea hapo katika sehemu ambazo watu wanazoishi, basi kuzichoma moto zote na kutokuwa na sehemu ambayo watu kwa kukimbilia. Kwa hivyo dragon ni mdudu ambaye hatari zaidi. Katika simulizi nyingi zinaelezewa kwamba dragon ni katika wadudu ambao waliowahi kutokea ama madege, na pia katika simulizi mbalimbali katika sehemu ya vitabu vinaelezewa ya kwamba dragon ni katika usherehesho tu wa vitabu, ni katika wadudu ambao wenye kufikirika. Lakini pia ukisoma kitabu cha The Hobbits inaelezea ya kwamba misili ya dragon aliyekuwa akiishi katika pango lililokuwa na mali nyingi katika ufalme wa The King of Arbo. The King of Arbo alikuwa ni katika makingi wa sehemu inayoita Hobbit huko Shire Baggies. Sehemu hiyo ilikuwa ina mali nyingi na wafalme wake walikuwa wakikusanya mali hizo kuziweka katika pango hilo. Dragon ambaye Slayer aliokuwa akiishi humo na kuzilinda mali hizo. Basi ilitokea emergency, walinzi wa sehemu ile walisahau kuufunga mlango ule ambao uliokuwa wa kupitia kwenda kutizama mali zile. Basi wakatokea wizi wawili ambao waliokuwa wamefatana hapo.
Basi wakaingia katika sehemu ile baada ya kuisikia harufu ya pesa ile. Kufika mule wakakuta mvinyo ambao uliowekwa ndani ya birauli zilio safi. Basi wakaunywa mvinyo ule. Walipomaliza kuunywa wakaanza kufanya vurugu, na kama tunavyojua dragon hapendi vurugu. Hapo wakaanza kurusha pesa zile na kufanya vurugu lililo kubwa, ikapelekea dragon kuamka na kuanza kutafuta ni nani alianzisha vurugu lile, na kugundua kwamba wameingia watu. Dragon yule akawameza wote. Pia ilipopita muda wa siku 10, maaskari wa sehemu ile ya Hobbits, yani Shire, wakaanza kufanya msako juu ya raia wale waliopotea. Wakagundua ya kwamba walipofika katika sehemu ile ya mlango wakakuta magamba ya sigireti zile walizokuwa wakijichochea nazo kwa kuvuta, na pia wakakuta baadhi ya nguo, virago waliokuwa wamebeba ili endapo kama mali zile watazipata wazijaze ndani ya nguo hizo. Lakini wakagundua ya kwamba wameingia humo na pia wameshamezwa na dragon. Hii inaonyesha ya kwamba dragon walikuwepo katika historia ambazo za zamani, historia ambazo za kwenye vitabu mbalimbali vilivyoandikwa juu ya mfumo wa kuelezea ama juu ya mfumo wa kutambulisha kwamba mdudu huyo ni hatari. Katika Mathayo inatajwa katika Biblia wana walioamini dini ya Kikristo mwaka 700. Hao ni wenye zamana ya kuandika Biblia na mamlaka yaliyo makubwa, wasomi ambao walioandika Bible hiyo, na pia hao ndio wasahihishaji zaidi wa Biblia. Basi imeandikwa katika Ufunuo wa Ibrahima, inasemwa ya kwamba basi yule umwonaye na magamba ambayo yaliyokuwa yamegandana na mbawa ambazo zilizokuwa misili ya ngozi, basi huyo si mwingine ni dragon. Hayo ni Mathayo ya 41 mpaka ya 15. Inatajwa ya kwamba pia mdudu huyo umwonaye basi akiruka juu kimbieni, kwa maana endapo likishakufanywa vurugu huyo huwasha moto sehemu yote. Hii inatajwa katika kurasa ya 6 mpaka kurasa ya 9. Na pia katika Ufunuo wa mwana wa Isaka inazungumzwa katika Bible ya kwamba na lile dudu lirukalo juu lenye mkia mrefu na kifua chake kilichojaa moto, basi na uso wake uonekanao kwa vile ulio mrefu, basi huyo na shingo lililokubwa ambaye apaye juu, basi endapo mtu mmoja akimkera sehemu hiyo, basi ataiwasha moto. Hii inatajwa katika sehemu mbalimbali za vitabu kujuilisha juu ya dudu huyu lilivyokuwepo kwa kipindi kilichokuwa cha zamani zaidi. Pia inatajwa ni katika wadudu ambao waliokuwa wanaishi kipindi kirefu zaidi, yaani wanaweza kuishi zaidi ya miaka ambayo iliyotajwa katika kitabu kilichoandikwa na Profesa Edward Hansel, huyu ambaye alikuishi huko Shire, aliandika kwamba dragons ana uwezo wa kuishi miaka 1000, yani anaweza kuishi karne na karne, ya kwamba huyu maisha yake mingi hutumia kulala au kukaa sehemu iliyo kimya zaidi, basi hukaa humo na kulala zaidi ya miaka hata 300 anaweza kuwa amelala tu. Lakini endapo atatokea mtu basi afanye vurugu sehemu ile, basi itakuwa hiyo ndio mwisho wa sehemu ile watu kutembea ama kuishi. Hii hupelekea kuichoma moto sehemu hiyo. Kwa mujibu wa jarida moja lililoandika katika sehemu ambayo iliyokuwa ya msingi katika kitabu ambacho cha dunia cha Guinness World Records, inatajwa ya kwamba dragon ni katika wadudu ambao waliokuwa wanaishi kwa miaka mingi zaidi, na pia wakataja mdudu ambaye mwenye kutembea kwa miguu iliyo minne. Huyu anafahamika kwa jina ni kobe. Inatajwa basi kobe ana uwezo wa kuishi miaka 338 kwa mujibu wa kitabu cha dunia Guinness World Records. Inataja hivyo kwamba kobe misili ambaye anayetembea mwenye gamba juu, huyo kichwa chake endapo mtu akimkasirisha basi hukitia ndani. Hii ilinipa mashiko katika kuelezea Watu ambao wa chuo hicho cha vitabu cha dunia, mimi kugundua kwamba huyo si mwingine ni kobe, kwamba hawakumwelezea kwamba mnyama huyo anatoka baharini kama vile kasa na kuanza kuvuta imagine moja kwa moja ikaja kwamba huyo ni kobe. Lakini pia huko Nigeria kuna kobe mwenye miaka ambayo 338. Kobe huyu inatajwa ni katika kobe ambao pia wamo katika urithi wa dunia ambaye aliye mkubwa katika makobe ambao walio wakubwa. Lakini pia inatajwa katika kisiwa ambacho cha Zanzibar inapatikana kisiwa kimoja kilichofahamika kwa jina Prison Island huko basi Changuu. Pia huko Changuu kunapatikana kobe ambaye ana zaidi ya miaka 420. Hii ilinipa mashiko katika kubainisha katika kobe waliotajwa katika kitabu cha Guinness World Records. Hichi ni kitabu cha dunia ambacho kinaelezea historia zilizo nyingi na zilizoandikwa na wana falsafa na wanahistoria wale wakubwa ambao wenye akili nyingi na maarifa yaliyo marefu na mapana. Inatajwa ya kwamba kobe ambaye aliyezaliwa mwaka 1832, kobe huyu anafahamika kwa jina Johnson, aliyo katika sehemu ya England huko Uingereza. Pia anatajwa kwamba kwa hivi sasa ana miaka zaidi ya 139. Lakini pia katika kujumlisha makobe ambao waliokuwa wameishi miaka mingi, basi kobe ambaye anaoishi katika kisiwa cha Zanzibar huko Changuu, basi huyo ndio kobe aliye mkubwa katika kupigwa hesabu na Profesa Ronfield Johnson ambaye alikuwa katika kisiwa kimoja cha Romania. Anasema ya kwamba katika makobe wengi ambao walikuwa kafanya experiment ambazo za Richards, hizo zilikuwa zimempa mashiko yaliyo makubwa. Basi akaelezea katika mabainisho na majumuisho ya miaka juu ya makobe walioishi miaka mingi duniani, ikatajwa ya kwamba basi katika mashiko yangu ambayo niliyomsoma profesa huyu, basi inaelezea ya kwamba kobe alioishi Zanzibar kwamba mpaka hivi sasa ana zaidi ya miaka 400. Huyo ni kobe mkubwa kwa mujibu wa majarida mbalimbali ambayo yalikuwa yameandaliwa na wana historia na watu ambao waliokuwa wafatilizi wa miaka ya wanyama na watu wenye kutokea wanyama duniani. Hii inapelekea kwamba kuishi robo ama nusu ya miaka ambayo anoishi dragon, kwa maana dragon anaishi miaka mingi, miaka zaidi ya 1000, na pia huwa hachoki wala hazeeki, huruka kwa mithili anayoitaka yeye, na pia hukusanya nguvu kwa kutaka labda sehemu ya kivita. Lakini pia the King of Arbo, ukifuatilia katika simulizi ambayo iliandikwa The Hobbits, huyu alikuwa akimtumilia dragon. Huyu ni King of Arbo wa kwanza, alikuwa akimtumilia dragon katika sehemu za kivita kama vile kwenda kuban majeshi wa kiadui na kupatikana ushindi ambao uliokuwa na ukubwa zaidi. Basi alikuwa pia akilindishia mali zake, na isitoshe alikuwa pia dragon huyo humfanya kama kuenda kwenye safari zake ili kutopata madhara kwa kupitia kusafiri kwa farasi ama kwa ngamia. Basi alikuwa akimtumia dragon kwa kuruka naye. Lakini pia katika simulizi mbalimbali za vitabu inatajwa The Lord of Rohan, King of Mordor. Huyu inatajwa ni katika watu ambao walikuwa wakifuga Nazgul. Nazgul ni madudu ambayo misili ya dragon yanayoruka, lakini hawa walikuwa wao hawatoi moto misili ya dragon. Lakini pia inatajwa ni katika madudu yanayo makubwa na pia wanaishi zaidi ya miaka 1000. Katika simulizi nyingi huelezewa wadudu hawa, na pia katika movie moja iliyotiwa mwaka 2002 mpaka mwaka 2003 ambayo ilifahamika kwa jina The Lord of the Rings. Ukienda kuangalia movie hii basi utawakuta hawa wadudu Nazgul ambao wanatumiwa na Lord of Mordor ambaye ni kisafirio chake. Hii nikaibainisha pamoja na King of Arbo alivyokuwa akitumia yule dragon kwa kufanya usafiri wake. Katika kitabu ambacho kinaelezea juu ya vita vya kwanza vya dunia mwaka 1900 Na 14 na pia mwaka 1918 na vita vya pili vya dunia ambavyo mwaka 1939 ambavyo vilioelezewa mwaka 1998. Lakini pia vita hivyo ambavyo vinajumuisha pia katika majumuisho ya kobe huyo ambaye aliwahi kuviona vita hivyo vote vya dunia, kwa maana kobe amezaliwa mwaka 1832. Hapo utakuta kobe huyo sasa hivi ana miaka mingi zaidi, ambaye anoishi katika nchi ya huko Uingereza. Vita hivyo pia aliviona, na pia kobe huyu anapewa heshima kama kuwa katika sehemu ya teknolojia ya mabadiliko mengi ambayo ya teknoloji basi kayashuhudia na matokeo mbalimbali ambayo yalikuwa yanazuka duniani, basi kobe huyu pia anapewa heshima kwa matokeo hayo kuyaona mbalimbali. Historia inazungumzia vidudu vingi, ama historia inazungumza watu wengi walio mashuhuri. Historia inazungumzia miji ambayo iliyokuwa ya takatifu na vitabu vilivyo takatifu ambavyo vya dini ama vitabu vilivyoandikwa na watu ambao mbalimbali watungaji wa vitabu, na pia katika simulizi ambazo za kihistoria hizo huhifadhi kwa maana historia huwa inahifadhika na wana wa historia duniani katika simulizi nyingi ambazo zinaelezea wadudu ambao walioishi katika sehemu mbalimbali. Basi watu hufanya research na kwenda huko na kufanya masahihisho ya wanyama hao, vipi wanaishi ama vipi wanyama hao wapo katika sehemu hiyo, wanaendeleaje. Hii ni In the Page of History ambayo imekupa mfumo huu ambao wa historia duniani, historia ambayo inaelezea mfumo mzima juu ya mnyama huyu dragon ambaye alikuwa akiishi kwa kipindi ambacho kilicho cha zamani zaidi. Watu wengi hupata historia ambazo zilizokuwa zinamuelezea mdudu huyu dragon. Dragon inatajwa ni katika wanyama walio hatari ama madege yanayoruka zaidi kupaa juu, ni madege ambayo yaliyo na hatari kubwa. Katika historia tu ya vitabu ambavyo vilivyoandikwa, vitabu ambavyo vilivyokuwa vimeandikwa kwa kipindi cha mwaka 89 na pia mwaka 1982. Edward himself huyu aliandika kitabu kilichofahamika kwa jina Himself of the Dragon, kitabu kinachoelezea juu ya King Aragorn, juu ya kusafa katika masafa yake ambayo alikuwa akihangaika na kutafuta ile solution ama kutafuta ufumbuzi ambao wa ufalme ambao ulikuwa ukitawala kimabavu huko Hansel. Inazungumzwa ya kwamba pia alikuwa akitumia mfumo wa dragon kama kufanya kilindisho chake ama kipando ambacho anachopanda ili aruke kutopata madhara, misili kama vile tulivyoelezea pale awali kama King of Arbo. Basi King Aragorn inatajwa naye pia alikuwa akitumilia dragon kwa kufanya safari zake. Hii ilipelekea kufika nchi moja ilifahamika kama huko Europe, ambapo ilikuwa ni North Europe. Huko ilikuwa amekwenda kutafuta majeshi ili apate nguvu kwa kwenda kupambana na King of Mordor. Aragorn alipofika huko, basi akakuta kuna vita vilivyo vikubwa kwenye nchi hiyo, vita vilivyopamba moto ambavyo watu hutumia mithili ya matego ama hutumia zile misili ambayo ya mishare iliyo mirefu kwa kudungulia madege yarukayo juu kama Nazgul. Basi King Aragorn ilimlazimu pia kurudi sehemu ile alomuhifadhi dragoni wake na kuanza kupaa naye juu na kwenda kuwabani wale majeshi wa kiadui waliokuwa wakiwapiga wale ambao waliowafuata kule katika sehemu ya Shire. Historia nyingi inaelezea juu ya mdudu huyu dragon kwa maana, lakini ilipoanza kufika karne ya 20, karne pia ya 19, Wakristo ambao wa mwanzo walioamini dini ya Kikristo kwa kipindi hicho walikuwa pia basi wakimchukulia dragon ni kama mlinzi wao ama mlindishaji, na pia Walikuwa wakimchukulia kama shujaa wa kwenye vita, basi walikuwa wakimwamini na kumpa heshima kubwa. Lakini ilipofika karne ya 21 na karne ya 20 ambayo ya 20 na basi Wakristo hao ambao waliokuwa katika sehemu mbalimbali za Europa, ambao wenye mamlaka yaliyo makubwa na kuandika Bible wamepewa nguvu hiyo, basi walikuwa wakimchukulia dragon ni kama shetani, ni dudu lililokuwa halina shukurani. Dragon kwa kipindi hicho mwaka 700 mpaka karne ambayo iliyokuwa ya 20 mpaka karne ya 18, basi watu hao walikuwa wakiwaamini dragon ni kama walinzi waliotukuka. Lakini baada ya kuondoka kizazi chao hicho, basi wakawa wale vizazi vyao vipya, yani vizazi vya kisasa, new generation, basi walikuwa wakimwona dragon ni kama sura iliyokuwa ya kiadui ama mdudu alikuwa hana shukurani, na pia kuanza kuwapiga na kuwakimbiza au kuwategea sumu katika sehemu ambazo walikuwa wakikaa, ama kuwategea sumu katika maji wanayokunywa na kuanza kuwatoesha na pia kupoteza maisha dragoni wale. Na wengine dragoni ambao waliokuwa wakishtukia jambo lile ambalo la wenzao kuuawa, basi hukimbia na kwenda kujificha katika sehemu ambazo zilizo za mbali, kwa sababu ilikuwa tayari kizazi kile hakiwaamini dragon, na walikuwa wanaamini time yoyote dragon basi anaweza kukubadilikia na kukumaliza. Lakini pia karne ya 20 alikuwa bwana mmoja alifahamika kwa jina ambaye anaitwa Samson. Huyu inatajwa ni kijana ama mzee aliyekuwa na nywele ndefu. Huyu alipita katika sehemu moja ambayo inaitwa Bologne. Huko Bologne alikwenda kwa ajili ya kwenda kumsalimu rafiki yake. Rafiki yake alifahamika kwa jina Johan Soleh, Johan Sols. Huyu alikuwa ni katika wapigana vita ambao wa kijemedari. Basi kwa kipindi hicho ilikuwa watu wengi, kwanza mtu akitaka kwenda kumsalimia mwenzake basi humtumia barua ili ajue kwamba atakuwepo ama hayupo, tofauti na teknolojia sasa ilivyokuwa, kwa maana watu wa kisasa wa hizi karne ambazo za New World basi wanatumia kile kinachoitwa kiwasilishaji cha mawasiliano, yani ni telefone. Hii basi watu wa zamani walikuwa wao wanatumiana kwanza barua kwa kupitia ndege ama njiwa, au hutumia Nazgel yule ambaye anemfuga. Basi siku hiyo Bwana Samson akamtumia barua rafiki yake anayoishi huko kwa kutumia njia ya dragon. Hii ilipelekea mshangao mkubwa sehemu ile, kwa maana dragon ambaye alikuwa hatari zaidi kaleta barua katika sehemu ambayo watu wana mapiga makelele yaliyo makubwa. Basi bwana yule hakuwa na budi ya kuichukua barua ile na kuisoma na kuirudishia kwamba yeye yupo. Kufika kule, Bwana Samson akamkuta rafiki yake na kumsalimia zaidi. Basi watu wengi walishangaa bwana yule kufika pale na dragon, kwa maana watu wa karne ya 20 walikuwa wanaamini kwamba dragon ni mdudu aliye hatari, na kwa vile ilikuwa tayari wana wa Kristu ambao wa mwanzo washasambaza habari kwamba popote atapoonekana dragon basi auawe, kwa maana wadudu hao hawastahiki kuishi na wanadamu, kwa maana wadudu ni hatari zaidi na wenye kuwabadilikia wanadamu taimu yoyote. Lakini pia dragon wa King of Arbo inasemwa ya kwamba aliwabadilikia baada ya kuona wanamtesa na kutompa chakula kwa wakati, ama pia wanasema waliingia watu kutaka kuchukua mali zile ambao wahusika wa King of Arbo. Dragon yule alipoona hajaamuriwa kuwaachia watu wale wachukue mali, basi alichukua hatua ya kutoka katika sehemu ile. Kwa kipindi kile ilikuwa wale watu wa the King of Arbo sana walikuwa wakiweka mali zao nje ya kando ya mji, yani mfano kwa hapa Zanzibar, basi watu watoe mali zao wende wakaziweke katika sehemu ya kisiwa, kisiwa ambacho kama mathalan Mnemba ama kisiwa cha huko Changuu ama katika kisiwa cha Prison Island. Basi Mali hizo waende wakazifiche huko, alafu wao waishi huku na dragon yule wamweke, wamtafutie pango na wamweke humo aishi na mali zile azilinde. Basi alafu watoke watu kutoka katika mji huu wachukue kama maboti na usafiri ambao wenye kuelea juu ya maji, waende kule alafu waibe mali kinyume na kupewa ruhusa na dragoni yule. Basi dragoni yule ndio hapo akachukua hatua ya kuja katika mji na kuuban. Hii historia pia imeelezwa katika movie ya The Hobbit kwamba dragoni yule baada ya kuona Baggins kaingia mule na akaiba kito cha dhahabu chenye thamani kubwa, basi akaingia hasira na akaapa ya kwamba atakwenda kuuchoma moto mji wao wote. Lakini pia kufika kule akamkuta Numan. Numan huyu alikuwa ni jemedari mdunguaji anayesifika zaidi kwa kudungua madragon. Basi akapewa mshale ule ulio mkubwa ili amdungue dragon, kwa maana dragon ngozi yake yote ama ana magamba yaliyo magumu zaidi. Basi ana sehemu moja tu ambayo yenye tundu, hiyo moyo wake endapo ukichunguza unaiona. Numan basi inatajwa yeye ndio mwenye shabaha anaoweza kudungua sehemu ile ambayo iliyokuwa dragon, ukimwangalia kwa mbali unaona sehemu ya moyo wake. Numan akapanda sehemu ambayo ilikuwepo juu zaidi ili apate kumdungua dragon yule, lakini hapo ilikuwa tayari mji mzima kashauban, kwa maana dragon akiamua kuuchoma moto mji kwanza huanza sehemu zile anazohisi kuna ngome za kijeshi, basi kwenda kuchoma moto pale kwanza, kwa maana anajua endapo akiacha sehemu iliyokuwa haina ina majemedari basi anaweza kupata madhara. Kwanza kuanza sehemu ile inayosemwa ina majemedari, alafu ndipo humaliza katika watu ambao mwenzangu na mie waliokuwa hawana silaha yoyote. Numan akapanda sehemu ile yenye tawa iliyo kubwa. Numan inatajwa yeye ndiye aliyemdungua dragoni yule, kwa sababu alikuwa akiaminika na jeshi la pale na pia alikuwa ni mwenye shabaha kali. Basi iende hivyo, kwa maana mfano tu tuliotoa hapo, kwa maana wale walikuwa wakihifadhi mali zao katika sehemu ambayo ya kando wa mji ule, lakini pia mali zile zilikuwa zikitafutwa na watu wengi ambao making ambao walikuwa wachawi kama vile kina Saulus. Saulus alikuwa ni katika watu wenye jeshi jingi ambalo jeshi hilo linafananishwa kama Juji wa Majuji, yaani jeshi hilo linaweza likala mpaka nyumba, likala watu, likala miti na pia kusanzua baadhi ya mito kuifonza. Basi huyo Saulus alikuwa ana jeshi hilo, pia alikuwa akigombania mali hiyo. Pia katika historia hiyo ambayo ya watu walikuwa wakimsamini dragon na kumpa heshima, basi inazungumziwa ya kwamba katika kitabu cha The Hobbits watu hao basi walijikusanya na kufungamana zaidi ili kupambana na utawala wa Saulus kuto kwenda kuichukua mali ile iliyo nyingi katika ufalme wa King of Arbo. Simulizi nyingi zinaelezea ya kwamba dragon ni mdudu aliye hatari zaidi katika mifano mbalimbali iliyotolewa na watu ambao waliokuwa wamehifadhi historia ya wanyama hao walio wakali. Basi hapo utapata ufumbuzi ya kwamba dragon katika akili ya mwanadamu ilikuwa watu wengi hawaamini kama aliwahi kukuwepo ama hakuwepo zaidi. Lakini pia inatajwa dragon wameanza katika nchi za Europa na pia wakamalizia katika sehemu moja ambayo ya nchi ya Egypt. Hapo ilikuwa ni kama karibu na kuingia Afrika. Dragon pia wanapata heshima kubwa katika sehemu ambayo ya nchi ya Shanghai, yani Uchina. Huko hupata heshima kama wanamuona ni katika watu ambao waliokuwa ama wanyama waliowapa nguvu. Lakini pia inatajwa katika dola ya Mongolian. Mongol huyu alikuwa pia akifuga dragon walio watatu. Huyu Mongolian alikuwa ni katika watu mabudas ambao wanaopata heshima na katika wafalme ambao waliotawala China huko. Pia basi inatajwa Mongolian katika mwaka 1000 na pia mwaka 900 DC. Basi watu wale walikuwa wapo wengi, Inatajwa watu walio wengi basi walimwamini dragon katika vita na wao kujishusha, basi walimtii dragon na kumpa heshima kama ni jemedari wa kivita. Mongolian inatajwa huyu ndiye aliyejenga ukuta ule uonekanao pale China, basi ukuta ulio mkubwa. Na pia katika simulizi mbalimbali za vitabu vya kihistoria ambavyo vilivyowahi kutokea duniani vinasemwa ule ndio ukuta waliozibiwa Juj wa Majuj. Lakini katika miujiza ambayo inaelezea mfumo wa dini, basi vitu vingi katika dini vinaelezewa kama kwa mfumo wa life eternals, kwa maana katika dini kuna maisha yaliyo mawili. Kuna maisha ambayo watu wanaoona hivi kwa jicho na kuna maisha ambayo yanatajwa katika dini, hayo hayaonekani mpaka pale Mungu atapokufungulia ufunuo ulio mkubwa. Hii inapelekea kwamba kuoneshea dola ya Mongolian kwamba pia ilikuwa ni katika dola zilizokubwa duniani katika simulizi mbalimbali ambazo zilikuwa zikielezea juu ya mfumo wa Mongolian. Hii ni In the Page of History. Asante.